Vijana wengi katika Biblia walishinda sana, walishinda. Unaposoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna vijana wengi na vijana na washindi wengi katika Biblia walikuwa ni vijana, walikuwa sio wazee, walikuwa ni vijana.
Nikwambie, watu wengi wametafuta wokovu sehemu mbalimbali. Wengine wametafuta katika chumvi, katika keki za upako, katika mchele, si kwa wanadamu, kwa makuhani wa kidunia, si kwa manabii. Ngoja nikwambie, hapana wokovu katika mwingine awaye yote. Ngoja nikwambie, sio kwa Muhammad, sio kwa mtu fulani, sio kwa Musa, sio kwa Petro mwenyewe, ni kwa Yesu.
Matokeo kwa wakati wa sasa. Kwa hiyo maisha ya Mkristo hayatenganishwi na Kristo, yeye pamoja na watu wake. Uhai wako uko ndani yake. Uhai wake uko, uhai wetu uko ndani yake. Umefichwa ndani yake. Na kwa sababu hiyo katika Matendo sura ya 7 mstari wa 55 hadi 56, hapa ni habari za Filipo. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, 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 naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama na mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia mmoja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, wakampiga kwa mawe Stefano, akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Akalala. Sikiliza, uhai wetu umefichwa katika Yesu. Stefano alipokuwa anawaeleza habari za Yesu, wakamkasirikia, wakamburuza, wakamtoa nje, halafu wakaweka vidole kwenye masikio wasisikie, kisha wakapiga kelele, wakachukua mawe wakampigia, wakamtupia, wakampiga. Biblia inasema Stefano akijaa Roho Mtakatifu akaangalia juu. Biblia inasema akamwona Yesu amesimama upande wa kuume wa Mungu. Upande wa kuume wa Mungu. Akajua uhai wake umefichwa ndani yake. Alipojua uhai wake umefichwa ndani yake, Stefano akapiga magoti. Alipopiga magoti akaomba. Ile neno wanaposema akalia ilikuwa ni ombi, akaomba kwa sauti, mwambia Bwana, Bwana, usiwabebe dhambi, usiwahesabie dhambi, wasamee hii dhambi ya kunipiga kwa mawe. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, wale ambao uhai wao umefichwa pamoja na Kristo, wanapokufa bado wanakufa wakijisalimisha kwa kuhani mkuu. Wanajisalimisha kwa kuhani mkuu. Yaani sikiliza ndugu zangu wapendwa, wale ambao wanajua Yesu ni kuhani mkuu, alimuona amesimama upande wa kuume. Ni kama Yesu alimwambia, uhai wako uko ndani yangu. Hawa wanahangaika tu na maisha ya kitambo, uhai wako uko ndani yangu. Mawe hayawezi kuondoa uhai wako, visu haviwezi kuondoa uhai wako, mapanga hayawezi kuondoa uhai wako, COVID haiwezi kuondoa uhai wako, bunduki haiwezi kuondoa uhai wako. Inua macho yako, mwangalie kuhani mkuu kama Stefano, utamuona Yesu amesimama kwa ajili yako. Ni kuhani ili akuhakikishie usalama. Na utakapomuona, watu waliomuona kuhani mkuu wakajua uhai umefichwa ndani yao, wana amani tele hata dakika za kulala usingizi wa mauti. Yaani watu wa namna hiyo ni wa ajabu sana. Sikize ndugu zangu, mimi huwa nashangaa nikiona ni baba mzazi, ni mama mzazi, halafu anasema siku nikifa kijana yangu fulani yule aliyoko Songea, yuko aliyo mara fulani, sijui yuko Dar es Salaam, sijui yuko Moshi, sijui yuko Tabora, sijui yuko Shinyanga, siku nikifa asikanyage kaburi langu. Hey, waliomuona Yesu kuhani mkuu waliishi kwa amani, na hatua ya kufa kwao wanaacha dunia ikiwa na amani, wanaacha familia zao zikiwa na amani. Wanasema, Bwana, usiwahesabie dhambi familia yangu, usihesabie dhambi mwenzi wangu, usimhesabie dhambi hii kiongozi wangu. Wanasalimisha kwa amani mikononi mwa Yesu kuhani mkuu. Huyu ni Stefano ambaye wakati anaaga dunia alisalimisha kwa kuhani mkuu, akaacha amani duniani. Je, una hasira?
Kwa waliokupiga mawe una chuki, waliokuachisha kazi na ajira, wale waliokusingizia mpaka ukaenda jela, leo ni maabusu kwa sababu ya walichokufanyia, wakaweka na mashahidi walikuwa wa uongo. Je, una amani? Je, una uchungu? Je, una nini moyoni? Biblia inaeleza Stefano alipomwona Yesu kuhani mkuu amesimama pande wa kuume kiti cha enzi, akaona usalama wa roho yake, usalama wa uhai wake. Kisha akasujudu, akafa akipigwa mawe, lakini akiomba. Watu waliomuona Yesu hata dakika zao za kufa wanakufa wakiabudu Yehova huyu hai. Yesu ni mfalme wa wafalme. Sio wanaokufa leo, mniitie fulani, oh jamani, mniombee jamani, ugonjwa huu unataka kujitukuza, hiki na kile. Walio na Yesu wakishamuona hawana shida, hawarukiruki, hawapapatiki, maana wanajua wana usalama. Hii ndio habari njema. Kwa nini Wakristo hawababaiki, hawatishiki? Ni kwa sababu uhai wao umefichwa ndani ya Yesu. Yaani ukimpeleka jela hujafunga uhai wao, uko ndani ya Yesu. Hao watu ukiwaletea kitanzi, hata kama umehukumiwa kwenda kunyongwa, usipate jasho, usitetemeke. Wewe kama unasubiri kunyongwa, usitetemeke, uhai wako uko ndani ya Yesu kuhani mkuu. Hebu uwe shujaa, kwa sababu Yesu yuko pale, na kwa sababu ame